Yaani nashindwa kueleza, sijui ni forward, sijui tuseme ni nini, sijui wameumba, hata sielewi kwa kweli. Nashindwa hata kuelezea kwa kweli yani. Ni hivyo yani.
Hamasa zimefanyika kwa kiasi chake na mashabiki wamejitokeza, lakini dakika za mwisho kabisa Uganda wanapata nafasi moja ya mchezo na hiyo hiyo wanaitumia kupata goli. Nini kifanyike sasa?
Yaani mimi nafikiri labda wakae chini wajiulize tatizo liko wapi, tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Mimi nashindwa tunafeli wapi, ni nini kifanyike hapo? Hivyo yani.
Sawa, wewe brother unasemaje?
Vizuri. Kwa kilichotokea leo ni plani za kocha kipindi cha pili alishindwa kuzimaintain alizoingia nazo kipindi cha kwanza. Kwa maana tumeona alihitaji kila mchezaji acheze. Kitu kwa game plan au kwa game target huwezi kuruhusu iko kitu. Unahitaji matokeo ya kushinda, ujiweke nafasi nzuri, then unahitaji kila mchezaji aingie. Sisemi aliowaongeza amekosea, hapana. Mohamed Hussein alikuwa yuko vizuri, ingizo la Luende naona ilikuwa ni kamari ambayo haijamlipa. Then kitu ambacho nahisi tulikosea ni kuingiza baadhi ya wachezaji. Feitoto ni mchezaji mzuri na tunampenda, lakini kwa game plan kama ya leo sikuona kama kulikuwa na umuhimu sana wa kumuingiza. Hivyo kutamani kila mchezaji acheze ndio imetugharimu Tanzania siku ya leo.
Sawa, wewe unadhani sasa kuna mchezo ambao unafuata dhidi ya Niger au Niger, unadhani ni kitu gani ambacho inatakiwa kifanyike?
Kikubwa wachezaji kwanza wasikate tamaa, nafasi bado tunayo, kwa maana tuna michezo miwili imebaki. Tunaye Niger ambapo bado yupo ndani ya uwezo wetu, kwa sababu hata mechi ya kwanza ilitokea mapungufu kidogo. Huyu tunamweza, huyu ni mpinzani ambaye tunamweza kabisa, tofauti na Giant ambaye Algeria ambaye tutaenda kumaliza naye kwake. Tuanze kuchanga karata yetu katika mechi hii, nadhani bado nafasi tunayo, ijapokuwa imekuwa ufinyu, lakini bado ipo.
Nafasi ya kufuzu kwa Taifa Stars unaionaje? Bado nafasi ipo au kuna walakini kidogo?
Nafasi bado ipo. Mimi toka mwanzo nilisema toka mwanzo takiwa timu inapopata nafasi iweze kuzitumia. Kama hivi tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Na vile vile sabu imetugharimu. Ilikuwa haina haja ya kumtoa Dickson Job, haina haja ya kumtoa Mzamiru, haina haja ya kumtoa Shabalala. Timu ilikuwa imetulia kabisa. Walipotoka watu wale watatu kidogo timu ikawa imesheki. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kutumia. Wao wamepata nafasi moja wametumia, bang, goli moja, wana pointi 3 na wao.
Hivi kwa haya matokeo ambayo leo tumeyapata au Taifa Stars wameyapata, inatosha kusema kwamba Uganda hatuwawezi?
Mimi nasema siku zote mpira inabidi uheshimu, umheshimu mpinzani wako. Mimi toka mwanzo niliojiwa na Ndichobai nikasema Uganda ni timu nzuri na ni timu ambayo ukifanya kosa dakika moja umeadhibiwa hapo hapo. Na ndo haya yalotokea. Tumefanya sabu ambazo hazina kichwa wala miguu. Tumefanya sabu za yani tuseme za kipumbavu. Kama hivi tumefungwa goli moja bila, wana pointi 3. Na vile vile mimi napenda kumwambia mwalimu napenda kumwambia awe anaangalia kama Faisal alikuwa haina taja ya kucheza. Kwanza hajacheza muda mrefu. Hauwezi kumuingiza katika mechi tafu kama hii. Na vile vile kulikuwa hakuna haja ya kumtoa Shabalala, hakuna haja ya kumtoa Mzamiru Yasin. Wametoka wao, umeona timu yote imekufa. Kwa hiyo hata nani ule Dickson Job katoka nyuma kule, umeona timu imekufa. Kwa hiyo mimi bado nina imani na timu yangu. Wale Niger wakija hapa inshallah tuchange karata zetu vizuri ili tupate kwenda kutana AFCON.